Kwa jina naitwa Daniel George Simpombe.
Kwa jina naitwa Pili Rafael Msovu.
Mimi naitwa Ephraim George Malesa.
Mimi naitwa Monica.
Hali ya zamani na sasa hivi katika mawasiliano na utofauti kubwa sana. Babu zetu au wazee wetu walikuwa wanapata shida sana kwa mawasiliano.
Wakati ule mawasiliano, sisi kwa mfano, unataka kupiga simu, simu lazima uende Vwawa. Ukienda Vwawa unatoa kwanza booking, alafu wanakupa ratiba kwamba uje jioni, labda mawimbi yatakapokuwa yametulia saa 2 usiku au saa 4 usiku.
Kwa kweli kipindi cha nyuma hali ya mawasiliano ilikuwa sio nzuri, maana kuna sehemu za vijijini kwa mitandao hata ishiki.
Ukitaka kumtumia mtu kitu chochote, haijalishi hela, haijalishi kumjulia hali, ilikuwa inakulazimu uandike barua.
Oh, ijoro. Ijoro tukali na mabarua ga kutumba kutiga mwagu mundu.
Nakumbuka wakati ule unamtumia mzazi wako pesa, labda ana shida, ni mgonjwa. Ukimtumia fedha Telegram ukaandika pale, itakwenda nyumbani, itaenda kufika karatasi. Likifika lile karatasi anaambia siku ya kuja kuchukua pesa posta.
Kwa kweli ilikuwa ngumu sana, sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa niko mwanafunzi, mpaka kwa njia ya posta ndo natumiwa ada, hela matumizi. Lakini sasa hivi tumerahisishiwa sana kuhusiana na mawasiliano, tunatumiwa hela kupitia simu.
Pesa unatuma hapo hapo na inaingia kiganjani kwa mtu hapo hapo.
Sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Mimi sijaenda Afrika Kusini, lakini mambo mengi kwenye mtandao, watu wanapigana kule, wanafanya nini, wanachomea nyumba, wanachomea maduka yao moto na kazi wa pale. Umeona kitu kinafanyika kule South Tanzania tumekipata.
Kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana.
Tunashukuru Mungu, mawasiliano mpaka vijijini yanapatikana kwa urahisi.
Isaisi tukutumira isimu sya maboko. Sikumwagu mundu mkujoba nawe kwisiku limo lyene mukumala ishida jenu. Linga hela kuntumira mwana kusukulu lazima sifike.
Kwa kweli tunashukuru maendeleo haya, yanatupa faraja sisi. Nashukuru sana.